Majina naitwa Mhandisi Zakayo Magoro, ni meneja wilaya ya Korogwe. Katika wilaya yetu tuna halmashauri mbili, tuna mji pamoja na vijijini. Tuna mtandao wa barabara katika mji, halmashauri ya mji ya wilaya ya Korogwe tuna mtandao wa barabara kilomita 279 ambazo tunatekeleza TARURA, lakini kwa vijijini tuna kilomita 648. Kwa hiyo katika utekelezaji huo, katika barabara ya lami mji ni kilomita 15, lakini katika ndani ya miaka 3 tumetekeleza zaidi ya kilomita 2.9. Kwa hiyo zilikuwa kilomita 12, lakini ndani ya miaka 3 hii tumetekeleza kilomita 2.9 ambazo zinapelekea kufika kilomita 15.219. Lakini tuna changarawe ambao ni kilomita 109, lakini tuna udongo ambao ni kilomita 155. Lakini kwa vijijini tuna barabara za changarawe ambao ni kilomita 83, tuna lami ambao ni kilomita 1.34 pamoja na za udongo ambao ni kilomita 563.36. Tukija katika utekelezaji katika bajeti yetu kwa mwaka, kwa ndani ya miaka 3 ni zaidi ya bilioni 6 kwa vijijini, ambayo kwa mwaka wa 23/24 kuna zaidi ya 2.4B, lakini kwa 22/23 tulikuwa tuna 2.3 na 21/22 tulikuwa tuna 2.1. Kwa hiyo ukija kuangalia kwa vijijini tunakaribia zaidi ya bilioni 6. Lakini kwa mjini tuna kwa mwaka wa 21/22 tulikuwa tuna 1.8 na 22/23 1.8, lakini kwa mwaka huu wa fedha imeongezeka kidogo, imefikia 2.28. Lakini katika utekelezaji huo tumetekeleza kila mwaka tumetekeleza zaidi ya kilomita 40 na kwa mjini. Kwa hiyo inamaanisha kwa mwaka wa 21/22 zilikuwa zaidi ya kilomita 43 na mwaka uliofuata pia, lakini kwa mwaka huu ni zaidi ya kilomita 44.87. Tukija katika utekelezaji tumetekeleza barabara mbalimbali kwa mjini. Mfano tumetekeleza barabara za lami kama nilivyoongea hapo awali zaidi ya kilomita 2.9 ndani ya miaka hiyo, lakini kwa mwaka huu tumetekeleza barabara tofauti tofauti. Nikipenda ni kuna barabara moja tumejaribu kui upgrade, tumeitoa katika changarawe na kuipeleka katika lami ambayo ni double surface dressing, tumewekea pamoja na taa. Kuna aina barabara, kuna barabara ya Kirikiri, kuna barabara ya Shimoni pamoja na Makisa. Hizo ni aina ya barabara ambazo baadhi ya barabara ambazo tumeweza kuzitekeleza katika kiwango cha lami kwa hapa mjini. Lakini pia kwa vijijini, kutokana na changamoto mbalimbali zinazopatikana katika maeneo hayo, kuna baadhi ya barabara tumetekeleza. Mojawapo ni barabara ya Msambiazi Rutindi kwa bluu ambao tumetekeleza kwa ujenzi wa mifereji pamoja na barabara ya zege. Kwa mwaka wa 22/23 tumetekeleza mita 800 tumejenga kwa zege, lakini na kwa mwaka huu pia tumetenga na tunaendelea na utekelezaji wa mita 700. Kwa ujumla itafika karibia mita 1500 utekelezaji kwa ujenzi wa zege katika barabara hiyo, kwa sababu ilikuwa ni changamoto. Bajeti imeongezeka kwa asilimia kubwa. Kimfano kwa mjini tulikuwa tunapokea tozo milioni 500, lakini kwa sasa tunapokea milioni 900. Kwa 900 ambayo ni zaidi ya asilimia 40 imeongezeka, lakini kwa kila mwaka hiyo namaanisha. Lakini ukija kwa vijijini pia tuliongezewa hiyo tozo pamoja na nani, pamoja na jimbo. Inamaanisha tozo tulikuwa tunapokea milioni 500, lakini kwa kipindi cha nyuma tulikuwa tupokei. Ndani ya miaka 3 hiyo tulianza kupokea, lakini kwa sasa tunapokea bilioni 1 kama tozo. Kwa hiyo katika zile fedha zilizokuwa tunapokea za tozo na jimbo imeongezeka kwa asilimia kubwa. Lakini fedha ya matengenezo ya kawaida ambayo ilikuwa tunapata kutoka mfuko wa barabara imekuja kama kawaida. Tulikuwa tupate fedha zingine kutoka katika vyanzo vingine. Kwa hiyo tumeongezewa fedha kutokana na vyanzo vya mafuta Ambazo ni tozo pamoja na jimbo ambazo zimetuongeza angalau sasa hivi tunatengeneza sehemu kubwa ya mtandao wetu wa barabara. Kwa ndani ya miaka 3 hii nipende kuipongeza serikali na kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kutuongezea fedha katika utekelezaji wa miradi yetu ya barabara. Yaani tunashukuru sana kwa sababu tulikuwa tunaboresha kidogo kidogo sehemu ndogo kulingana na fedha zilizokuwa tunapata, lakini kwa sasa tunaboresha sehemu kubwa kwa sababu imeongezeka. Kuna miradi tunaongezewa miradi ya taktiki kwa ajili ya kuboresha miji yetu. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru sana, lakini pia kwa upande wa vijijini alivyotuongezea fedha za tozo na jimbo, wananchi wanafurahi na tunaongeza barabara zetu katika hali ya kuziboresha, kuziwekea changarawe. Kwa hiyo nipende tu kuishukuru serikali na tunaomba iweze kutuongezea fedha zingine ili tuweze kuboresha miundombinu yetu. Napenda kushukuru sana serikali ya awamu hii.
Kwa majina anaitwa Abdul Majid Adam Shemahonge, mkazi wa mtaa wa Kilikili. Changamoto zilikuwa ni nyingi, hasa kipindi cha mvua ilikuwa njia hii haipitiki, napitika kwa mashaka, bimana tulikuwa tumejaa nini mashimo makubwa kiasi kwamba hata utembeaji na baskeli pia ilikuwa ni mtihani. Lakini kwa sasa tunashukuru serikali yetu imetutengenezea changamoto ile ya kutembea kwa kuvizia imepita.
Jina langu naitwa Mariam Sufiani Njama. Mama Samia tunamshukuru katika mkoa wa Tanga Korogwe, ametunyanyua, ametusaidia sana. Tulikuwa yani barabara ilikuwa kwa kweli tulikuwa hatutembei, ilikuwa ni matope matupu. Ulikuwa hata pia kwenda dukani pia ni shida. Lakini kwa sasa hivi tunashukuru Mungu. Sasa hivi tunatembea kwenye lami. Mji wetu sasa hivi unapendeza. Tunashukuru alhamdulillah, Mama Samia akatutengenezea mji wetu.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, steering covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.